Mahakama ya Leba imemtaka gavana wa Nandi Stephen Sang kutangaza wazi nafasi za mawaziri wake wanane baada ya jamaa mmoja kufika mahakamani kupinga uteuzi wa waziri hao. Lois Ongoi yuko maeneo hayo na ana taarifa hii. Lois, sheria zipi alizokiuka Sang? Tueleze.
Asante sana mwenzangu Nuru, utangulizi wako ni sawa kabisa. Na sasa ni kwamba baraza la mawaziri la kaunti jirani ya Nandi limeweza kutupiliwa mbali. Aliyefika kotini kuweza kuomba maombi hayo anafahamika kama Onesmus Kimeli na ni mwenyeji wa kaunti hiyo. Sasa Onesmus Kimeli ameweza kuthibitishia mahakama maombi kadha wa kadha. Kwanza kabisa alisema gavana Stephen Sang alikiuka sheria katika utendakazi wa baadhi ya mawaziri hao, ambapo aliweza kuwateua na wao kuendelea na kazi zao ofisini zao bila kufika katika bunge la Nandi ili kuweza kupigwa msasa almaarufu vetting. Inafahamika kwamba Nuru, wengi wa mawaziri hao ambao wamesimamishwa kazi siku ya leo waliweza kuhudumu katika muhula wa kwanza wa gavana Stephen Sang, na katika muhula huu wake wa pili alipowateua kurudi ofisini, pengine hapo ndo waliona hamna haja ya wao kupigwa msasa katika bunge na moja kwa moja waliendelea na kazi zao kama kawaida. Lakini leo mahakama hiyo imesema hapo Stephen Sang na mawaziri hao walikiuka sheria. Kingine kikuu ni kwamba mlalamishi huyo amedhibitia mahakama kwa maombi yake akisema vile vile gavana Stephen Sang hakuzingatia masuala ya jinsia na kwamba haikuwa haki kwamba jinsia ya kiume iliweza kupata viti vingi tu katika baraza hilo la mawaziri huku kina mama wakiwa wawili peke yake. Kando na hilo, mlalamishi huyo vile vile alieleza mahakama kwamba gavana Stephen Sang alikiuka sheria ya kuweza kushughulikia jamii ndogo katika baraza lake la mawaziri, na hapa alisema jamii ya Terik na jamii ya Abaluya wametengwa, ingawa hizi ndizo jamii kuu kando na jamii ya Wanandi katika kaunti ya Nandi, na anasema hapo gavana alikiuka sheria na mahakama imeweza kukubaliana na hao. Sasa kufikia sasa, mtazamaji wangu, ni kwamba mawaziri 8 ambao kama siku ya leo wanatarajiwa kuwa katika nafasi zao za kazi, sasa mahakama imewasimamisha kazi, na miongoni mwa miongozo ambayo mahakama hiyo imetoa ni kumwomba gavana Stephen Sang aweze kuweka nyadhifa hizo huru na kuzitangaza upya ili kazi hiyo ya kaunti iweze kuendelea. Kabla ya kuja katika taarifa zetu za hivi punde ama taarifa hizi, niliweza kuzungumza na waziri wa kilimo anafahamika kama Daktari Kiplimo Lagat, na yeye alikuwa ananiambia wapo katika kazi zao za kazi na wapo katika maeneo ya Mombasa kwa shughuli za kikazi. Yeye anasema baraza hilo la mawaziri likiongozwa na gavana litaweza kutoa ama kukata rufaa ya uamuzi huo wa mahakama, wakisema kisheria hakukuwa na haja ya kuacha nyadhifa hizo wazi, huku bunge la Nandi likitarajiwa kuweza kuwapiga msasa, na wanasema wao wataendelea na kazi hadi pale rufaa hiyo itakapokamilishwa hapo kotini. So kifupi ni kwamba Nuru, gavana wa Nandi, ametakiwa vile vile na mahakama hiyo kushughulikia gharama yoyote ya mlalamishi huyo ambaye alifika kotini kuweza kuomba maombi hayo na ambaye amefaulu. Tukiondoka hapa mida ya saa 7 nitaelekea kaunti jirani ya Nandi nijaribu kupatana na gavana huyu Stephen Sang aweze kutueleza je, atakuwa anafanya kazi vipi bila baraza la mawaziri, na je, anakubaliana na uamuzi wa mahakama hii leo. Hayo yote ni katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako Nuru.
Naam, shukran sana Lois kwa maelezo hayo.